Na uongozi. Unapomlaumu pa Omar Jobe, sawa, kiwango chake kiko chini, Fred Michael kiwango chake kiko chini, wanakosa kosa magoli. Umeelewa bwana? Lazima utauguta nani? Uongozi, kwa sababu uongozi ndio utakaogusa, kwa sababu wao ndio waliowaleta nini hawa wachezaji, wao ndio wametoa betri ambazo zilikuwa zina uwezo wa kutoa mwanga hata kama ni hafifu, lakini tulikuwa tunaonaona. Umeelewa? Ninapozungumzia mwanga hafifu tunamzungumzia mchezaji betri yenye mwanga hafifu kama Jean Baleke na Moses Phiri. Sawa, Jean Baleke anaondoka na goli 8, Moses Phiri ana goli 4, ana assist 4. Umeelewa? Jean Baleke goli 8, assist ngapi? Assist 3 mpaka anaondoka. Lakini tukaambiwa kwamba hawa wafanye nini, betri hizi hazifai. Tukaletewa betri zingine ambazo ni Omar Jobe na nani? Na Fred Michael. Sasa mbaya zaidi hizi zilizokuja ndio moja unakuta kidogo ina mwanga kwa mbali. Hii nyingine ndo mbovu kabisa, inavuja, haifai. Na ukiitia kwenye tochi, ikishavujia kwenye tochi, tochi maana yake inafanya nini? Inaoza. Na tumeona tochi imezikataa hizi betri katika mashindano ya kimataifa. Kwa moja kwa moja unaona kabisa hapo waliokosea ni uongozi. Huwezi ukaleta wachezaji kwenye dirisha dogo wenye viwango vya design wakuja kujitafuta ndani ya Simba. Mchezaji wa dirisha dogo anatakiwa akija akliki moja kwa moja na aisaidie timu. Yaani akupe kitu 95% au 100 ya yule mchezaji anaotoka, kwa sababu mchezaji mpaka unamtoa maana yake huyu nini? Anakuwa kiwango chake kiko cha chini. Kwa anayekuja anatakiwa na kiwango cha juu. Lakini unayewatoa wana uafadhali kuliko wao unaowaleta. Hapa uongozi ulitukosea. Hapa sisi tunacholaumu, tunalaumu uongozi. Na ndio maana tunasisitiza aidha wajitathmini au waachie, wajiuzuru, waachie watu wengine waongoze, kwa sababu Simba wamepita viongozi wengi. Kwa hiyo na wao sasa wanatakiwa ni wakati wao sawa wa kuwafanya nini? Wa kuachia timu, wa kuachia wenzao wengine wafanye nini? Waongoze timu. Yaani sio lazima ung'ang'anie tu. Umeelewa bwana? Yaani unapong'ang'ania sana matokeo yake utakuja kutoka kwa aibu. Utakuja kutoka kwa nini? Kwa kuzalilishwa au kwa kujizalilisha, ndio kinachofuata. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba swala yani hapa ilipofikia, yani inatia huruma, inauma. Simba hatujawahi sisi misimu 7 yote ya uwekezaji hatujawahi kugombania nafasi ya pili na timu nyingine. Azam misimu 4 tumechukua kombe lile, tunawacha watu pointi nyingi. Misimu hii miwili tulopotea hii ya Yanga na huu wa tatu. Sawa? Azam tulikuwa tunamwacha pointi 8 mpaka 10, lakini leo Azam ngado kwa ngado mpaka sasa hivi kashatuacha pointi 3, sisi tuna mchezo mmoja. Mpaka tushinde ndo Azam tutafungana naye pointi. Na magoli yametuzidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunatakiwa mechi zetu tushinde idadi ya magoli mengi. Kashatuacha karibuni Azam ana goli ana goal difference 27. Umeelewa eh? Sisi tuna goal difference kitu kama 20. Ametuzidi goli 7. Sasa goli 7 tafsiri yake mechi za Azam ina maana Azam yeye ashinde 1-1, sisi tushinde kuanzia goli 4-4. Sasa hii nini? Simba ya aina gani? Simba hii mimi sijawahi kuiona misimu 10 sasa hivi. Sijawahi kuona Simba ya design hii. Yaani ndio kwanza uongozi huu ndio ametuletea Simba hii. Simba hii wametuletea uongozi vitu vingi. Simba hii imekuja kuua historia za Simba. National alikuwa akijapa hajawahi kupata matokeo. Wao wanakabidhiwa timu. Kwa mara ya kwanza National anakuja kupata matokeo. Simba hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Tulikuwa ukitupanga makundi tu, Simba lazima tayari tushenda nini? Tunahesabu tushenda robo finali kwa sababu pointi 9 ziko nyumbani. Sasa hivi Simba kwa mara ya kwanza ndo tunakuja tunafungwa na Raja Casablanca chini ya uongozi huu. Kwa hiyo mambo mengi yamejitokeza hapa. Sasa hebu angalia hata kufuzu kwetu sasa hivi kwenda makundi, tunafuzu kwa tabu, tunafuzu kwa sare sare, na wakati tulikuwa tunafuzu mechi 4 tunashinda zote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo unakuta yani huu uongozi unatakiwa ujitathmini au uachie. Umeelewa bwana? Uachie madaraka, uachie watu wengine kama kweli wanaipenda Simba. Lakini hapa Simba ilipofikia wanaonekana kabisa kasi yao na kasi ya ligi na kasi ya mpira wa Afrika na kasi ya Simba ni vitu viwili tofauti. Simba ni timu namba 5 sasa hivi barani Afrika. Uongozi nao ulitakiwa uje nafasi ya 5, lakini uongozi wetu bado uko kwenye 30 bora huko. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba huu uongozi umeyumba na hauwezi kuendana na kasi ya Simba. Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa waiachie timu au wajitathmini kama wanaweza. Lakini tathmini inaonekana nayo inashindikana kwa sababu wewe leo mnashinda mnafly, kesho mnanuna, leo mnafly. Hatuna Simba hivi. Simba tulikuwa sisi kama mechi 7-7 tunashinda. Tukipotea tunapotea mechi moja, tunasuluhu mechi moja, tunashinda mechi 10. Sasa hivi Simba yani kupata pointi 3 imekuwa ni ndoto. Yaani mtu wa Simba sasa hivi eti ndo anakaa. Yaani tumekuwa kama Mtibwa au tumekuwa kama hivi vitimu vidogo vidogo. Yaani vinabahatisha bahatisha. Simba inatia huruma, yani inasikitisha. Simba sio timu ya kuchezea chezea.
Lakini leo Simba sasa hivi hata kimataifa hakuna mtu yote anayeogopa Simba. Mtu alikuwa akipangiwa na Simba, anajiandaa, anajua anakuja kukutana na mnyama mkali. Alafu kwanza hao viongozi inawezekana hata historia ya Simba waijui. Wajue kwanza kwa nini Simba ilibadilishwa kutoka kwenye Sunderland. Simba imepitia kwenye majina manne. Imepitia kwenye Stanley FC. Ikabadilisha ikaja Eagle. Haya majina yote yana maana. Stanley huyu alikuwa mkoloni. Alikuwa anatupa support, ndio timu akaomba jina lake watu wakalitumia kama kumpa heshima. Walivyotoka hapa ikawa inaitwa Eagle Night. Eagle of Night. Eagle of Night ni yule mnyama eagle. Simba inaelea angani muda wote. Haipowi. Umeelewa bwana? Ikaja ikabadilishwa ikaitwa Sunderland. Sunderland kwa sababu marafiki zetu wale Sunderland kipindi kile inawaka Uingereza, ndio ikaitwa Sunderland. Kwa hiyo majina ya Simba yanakuja kwa maana. Alafu ikaja ikatoka mwaka 72, ikatoka kwenye Sunderland ikaja ndio ikaitwa Simba. Sasa wanatakiwa wajiulize kwa nini ilibadilishwa jina la Sunderland ikaitwa Simba, na kwa nini wazee wetu walichagua jina liitwe Simba. Imeitwa Simba kwa sababu ya asili ya mnyama Simba. Mnyama Simba asili yake anapoenda kumwinda mnyama mdogo huwa mara nyingi anatoa kucha kidogo. Anapomwinda mnyama mkubwa kama nyati huwa anatoa kucha zote, akili zote, nguvu zote. Ndio maana timu yetu ikaitwa Simba, na ndio maana kimataifa Simba ni nyingine, na ukija kwenye ligi nyingine Simba ikicheza na timu ndogo nyingine, ikikutana na timu kubwa nyingine. Lakini sasa hivi asili ya Simba inaonekana kama moja tu. Yaani tukikutana na timu ndogo haieleweki ni Simba, tukikutana na timu kubwa haieleweki ni Simba. Wanaua asili ya Simba.